Kina Peter Tino, yani timu ambayo yani kwa ufupi, na ilipigwa bao 1-0 na Harambee Stars.
Ndio. Maanake mlishinda. Ndio.
Tulishinda na bao letu lilifungwa kama Elvis Rupia alikuwa mmoja wao, Duke Abuya alikuwa yuko pale nyuma anaipigia Yanga.
Ndio. Huyu ambaye anaichezea Yanga sasa hivi. Goli linapatikana jana. Ulikuwa na hali gani pale juu ya jukwaa pale?
Kwa kweli wajua kama umealikwa na uko mahali usisherehekee sana. Na nao tuone kama tutapelekana namna gani. Yanga pia tuliwatumia ujumbe tukaambia tuko mjini.
Kama mnatuhitaji tuko tayari.
Tulimwambia injini.
Ya Simba anaitwa Mohamed Bajaber. Wakati anaondoka Kenya Police, wewe kama kiongozi, mchezaji alikuwa ana tetesi nyingi sana za kutoka Kenya Police ajiunge na Young Africans, kama sikosei ni striker wako Kotima yule. Ilikuwa Simba anahitaji kufanya sherehe yake ya Simba Day. Ninyi Kenya Police ndo mliomba mshiriki?
Kuna jamaa pale Simba aitwa Libasegeye.
Ndio, nambari 7 mgongoni.
Wa.
Ndio.
Huo ni moto wa kuotea mbali. Dogo hata El Ahly yenyewe Mamelodi wakitajua Simba lazima kidogo washtuke.
Washtuke. Ndio. Alikutisha.
Alinitisha sana, usingizi nikakosa bana. Nikamwambia sasa anaambia nina kijana mimi akipiga namba 11 nyinyi mtatoa pena kama kiongozi wa hii timu.
Ah, ulikosa usingizi?
Mimi sasa
Maana yake ni kwamba kura zilipigwa ukiwa ufahamu.
sipo, sijui chochote nikiwa popote pale.
Ndio. Ndio.
So tutachukua polisi ambao ndo watakuwa pale kadhaa, lakini pia kidogo tutachukua wachezaji wenye uzoefu pale pale na pale. Naongea na mashabiki wa Yanga nilipotembea hapa, nikamwambia tunataka Duke Abuya arudi kwetu, kana kwamba ati nina uwezo wa kumchukua tu hivi, kana kwamba hana mkataba.
Mkataba. Ndio.
Nikaambiwa hatoki, hatoki. Jambo la kwanza tutampa shamba hapa na tutamuoza bibi aishi hapa.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na rais wa Kenya Police, nikimaanisha klabu ya Kenya Police. Niko naye hapa kwenye kile ambacho tumekiona jana, Simba Day, Kenya Police ikiondoka na ushindi wa goli 1-0 pale Uhuru Stadium, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya 16 ya Simba Day toka ilipoanzishwa, Simba wakifanyia katika uwanja ambao walianza kuifanyia Simba Day, nikimaanisha kwamba Simba Day ya mara ya kwanza ilifanyikia pale Uhuru Stadium na Simba Day ya jana pia imefanyikia Uhuru Stadium, lakini mechi ikawa imemalizika kwa Simba kupoteza goli 1-0 dhidi ya Kenya Police. Niko na rais wa klabu ya Kenya Police, IGP Nyale. Mbali na kwamba ni rais wa Kenya Police, nikumbushe ya kwamba huyu ni IGP wa jeshi la polisi Kenya. Kuna mengi ambayo tunao kuzungumza naye hapa, lakini nikumbushe ya kwamba kioo ambacho nakiangalia ni Finest Online, ambao sisi siku zote tunakuletea stori za soka ama hadithi za kile ambacho kinatokea kwenye viunga vya soka barani Afrika pamoja na Tanzania kiujumla. Kwanza IGP, heshima yako kwanza.
Shukran.
Mimi ni moja kati ya watu ambao nimeishuhudia Police Kenya kwa muda mrefu, lakini wapo watu wengi sana ambao hawajawahi kuifahamu Police Kenya kwa mara ya kwanza, labda wameiona jana kwa sababu mlikuwa kwenye tamasha kubwa. Kwa kifupi, watu wanatamani kujua unapoitaja Kenya Police ni klabu ambayo wanaocheza ni polisi ama kwa nini Kenya halafu polisi?
Asante sana Chagamba kwa wito wako.
Ndio.
Hii Kenya Police ni timu ya mpira, lakini hatuwezi kusema Kenya Police basi ni lazima wanaocheza pale wawe ni polisi.
Ndio. Ndio.
Hapo kidogo tutakuwa tumekosea. Hii timu inacheza kufuatia sheria zote za FIFA na CAF na FKF ya Kenya ambayo ni professional outfit, yani ni timu ambayo wachezaji wanalipwa na wanaweka contract, wana sign mikataba halafu wanatuchezea.
Ndio.
Na ili kwamba uweze kufanikiwa katika mpira huu wa siku hizi, lazima wewe mwenyewe utafute katika dirisha dogo na kubwa, utafute wachezaji ambao wanaweza kumakinika katika uwanja ili kwamba kuchezee vizuri.
Ndio. Ndio.
Na ikiwa ni hivyo basi, ukichukua tu polisi watupu ndo wakuchezee katika hiyo timu, huwezi kufanikiwa popote pale. So tutachukua polisi ambao ndo watakuwa pale kadhaa, lakini pia kidogo tutachukua wachezaji wenye uzoefu pale pale na pale ili kwamba waweze kuchanganyana pamoja, tutengeze timu nzuri.
Ndio.
Na sisi pale Kenya ni kuwa tuko na slogan yetu ya kuwa ni Tucheze tujuane.
Atucheze tujuane.
Tujuane.
Ndio.
Sasa katika hali hiyo pia tunataka wananchi wengi waje washirikiane na sisi katika kucheza na pia katika uongozi wa Kenya Police. Maanake hivi tunavyozungumza tuko katika uongozi huu, mbali na ile executive, tuko na board of trustees, ambao hiyo board ni ya wananchi ambao wanapenda mpira, wananchi ambao wanapenda polisi, walikuja pamoja ili kwamba kuisaidia hii timu katika malengo yake ili kwamba aweze kutimia.
Ndio.
Kwa hivyo wanaocheza katika timu ya polisi ni watu wa kiwango cha juu ambao ni watu wenye mikataba, kwa hivyo ni professional players.
Kuna kitu ambacho labda mtazamaji angetamani kujua. Wakati unakabidhiwa timu ya Kenya Police ilikuwa iko hatua gani, na kipindi hicho wewe ulikuwa nani pale Kenya Police?
Mimi wakati huo nilikuwa ninafanya kwa ofisi ya IGP nikiwa mdogo wake, na timu yenyewe ilikuwa iko kwa ligi daraja la pili, sio Premier League.
Ndio. Ndio. Ligi daraja ya pili.
Tulikuwa hatujapanda kwenda kwa Premier League. So tulipopewa ule uongozi na kwa kweli ujue nilichaguliwa tu nikiwa siko, yani sikuwania huu uongozi.
Yaani huu uongozi wa kuwa rais wa klabu ya Kenya Police hukuwania.
Sikuwania. Sikuwania maanake nilikuwa sina haja.
Au ulikuwa una uhitaji kwa kifupi?
Hao mambo ya mpira ilikuwa sinayo kabisa wala simo.
Ndio.
Basi asubuhi moja wale viongozi waliokuwa hapo wakaja wakasema, jana tulipiga kura na tukakuchagua wewe kama kiongozi wa hii timu. Mimi sasa
Maana yake ni kwamba kura zilipigwa ukiwa ufahamu.
sipo, sijui chochote.
Ndio.
Lakini wakaniambia sasa tulipiga jana kura na wewe ndio.
Ndio utakuwa rais wa klabu sasa.
So nikamuuliza IGP wangu pale, mkubwa wangu, nikamwambia afande, nimepewa majukumu haya kwa timu ya polisi, nifanye namna gani? Akasema, na unafikiri unaweza kufanya vyote? Nasema naweza, maanake hii ni baada ya, na pia ni timu yetu. Sasa chukua hayo majukumu, wasaidie muendelee. Basi kuanzia hapo ndo nikachukua hatamu, na baada ya muda kidogo tukapanda sasa tukaingia Premier mwaka huo.
Premier League. Ndio.
Sasa tukaingia na tukaendelea mpaka pale tulipo hivi sasa.
Na umesema kwamba wakati unapewa Kenya Police wewe hukuwa ni IGP. Ulikuwa
Unajua IGP kule kwetu huwa ni mkubwa wa polisi wa Kenya yote, ndo anaitwa IGP.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa mdogo chini.
Una muda gani toka umekuwa rais wa klabu ya Kenya Police?
Hivi sasa nimemaliza miaka 4 salama salmin, sasa naenda mwaka wa 5.
Umemaliza miaka 4. Kwa sasa hivi unaenda 5.
4 wa 5.
Lakini ndani ya huu muda ambao ulipewa ulikuta timu iko ligi daraja ya pili.
Ndio.
Na hivi tunavyozungumza mimi na wewe, Police Kenya tayari ni bingwa mara moja Kenya, si ndio?
Ni kweli, maanake mwaka wa kwanza tulipiga hii ligi tukamaliza namba 9.
Baada ya kupanda.
Baada ya kupanda, na ilikuwa kazi kubwa.
Ndio.
Mwaka uliofuata ilikuwa mwaka wa pili tukakuwa namba 3.
Namba 3, maana yake namba 9 ilifuata namba 3.
Namba 3. Halafu baada ya hapo pia nafikiri tukakuwa namba 3 tena.
3 tena.
Halafu tukachukua ubingwa.
Ndani ya misimu 4 maana yake.
4 sasa si tukachukua ubingwa, na baada ya kuchukua ubingwa safari hii pia tumewachia Gor Mahia kidogo, wasije wakaona kana kwamba mbone ni nyinyi kila wakati.
Rais, tuzungumze kitu. Ndani ya misimu 4 umechukua ubingwa.
Ndio.
Ziko timu nyingi pale Kenya zina muda mrefu hazijawahi kuwa mabingwa. Ni kipi ambacho wewe ulikipitia ndani ya muda mchache ukaipa Kenya Police ubingwa wa ligi kuu ya Kenya?
Unajua huu mpira mimi nilikuwa shabiki kwa miaka mingi sana.
Ulikuwa shabiki. Ndio.
Shabiki zaidi ya wale mashabiki unaowajua.
Ndio.
Na kwa sababu hiyo wale viongozi wa ile timu waliokuwa wakija kwangu, tulikuwa tunazungumza kuhusu ushabiki, nikiwaeleza jinsi nilivyokuwa shabiki miaka ya nyuma. Because mwaka 82 mimi nakumbuka timu yetu ya taifa ilikuja kupiga hapa uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam wakati wa Harambee Stars ilivyokuwa inapiga na Taifa Stars.
Ndio. Ndio.
Wakati huo Tanzania walikuwa na timu kali, walikuwa na washambulizi wabaya mno.
Ehe.
Wabaya mno. Na timu yao ilikuwa tena goalkeeper wao alikuwa ni Hamisi Kinye, ujue pale nyuma.
Ndio.
Unaelewa? Alafu kuna namba 3 akina Bedi Mziba, akina Charles Boniface, yani watu wa nguvu ambao wakiingia pale utapata akina Peter Tino. Yani timu ambayo yani kwa Na ilipigwa bao 1-0 na Harambee Stars.
Ndio. Maana yake mlishinda. Ndio.
Tulishinda na bao letu lilifungwa katika dakika 24 na James Jacaranda Ouma.
Mapema tu. Ndio.
Sasa mimi nikiwaeleza vile wale jamaa, kumbe nao walikuwa wanachukua kuwa huyu vile hivyo shabiki anaweza kuongoza timu, kwa nini ajue mafanikio ya timu na asijue jinsi ya kuongoza hii timu? Sasa nilipopewa ule uongozi nikaanza kufikiria ni nani ambaye anaweza kutusaidia.
Ndio.
Papo hapo yule defender aliokuwa kwa hiyo timu ya taifa wakati huo anaitwa John Bobby Ogola, nikamuita akamwambia, Bob Ogola njoo tafadhali, saidia hii timu tuende mbele, na akakubali. Sasa hapo sasa ndo tulishikana na yeye kutoka NSL tukapanda juu. Tulivyopanda juu katika ile mawaidha tunapeana, akasema tutengeze spine, yani tutengeze mti wa mgongo wa hii timu kuanzia namba 5 hapo namba 6 tukienda namba 8 mpaka namba 9, kuwe ni watu ambao wamekomaa, watu wanaojua wanafanya nini.
Ndio.
Halafu kule kwingine sasa waje watusaidie, maanake bila hivyo kutakuwa na shida.
Ndio.
Sasa ndo nikaanza kutafuta tafuta wachezaji fulani fulani ambao tunaweza, na wakati huo pia ilikuwa ni senti utoe ndio mchezaji akubali kukuchezea, maanake tuko kwa Premier League.
Ndio, ndio.
Sasa nikatengeza mti mzuri wa mgongo wa hiyo timu kuanzia hivi mpaka juu, na tulikuwa na watu wa nguvu kama Elvis Rupia alikuwa mmoja wao, Duke Abuya alikuwa yuko pale nyuma anaipigia Yanga, unaona Musa Muhamed alikuwa pale.
Ndio. Ndio. Huyu ambaye anaichezea Yanga sasa hivi. Ndio.
Tulikuwa na kijana mmoja namba 6 anaitwa Dante, anaitwa Duncan Ocheng. Yaani ni watu ambao walikuwa kidogo wamebobea.
Ndio, ndio.
Tukamchukua pia Francis Kahata ambaye kidogo alikuwa anamakinika pale mbele kwa sababu yeye ni mchezaji wa mwenye uzoefu mkubwa sana, hata alipiga hapa Tanzania kwa siku nyingi.
Uzoefu, ndio.
Sasa walivyokuja wale, alafu tukaongeza sasa mapolisi wale ambao tuko nao pale ambao tunacheza nao. Sasa wakawa wanawafundisha wale wenzao, jamani twendeni hivi, twendeni hivi.
Ndio.
So kuchukua ubingwa ilikuwa jambo rahisi kwa sababu ilikuwa timu imemakinika, timu inashirikiana na uongozi nao ulikuwa unawapenda wale wachezaji na tunaishi kama familia moja.
Ndio.
Sasa hapo ndo tukawa tukaanza kufanikiwa kabisa kabisa.
Kuna wanasema huwa kuna changamoto timu inapokuwa inafanya vizuri, hasa ikiwa bado ni timu ambayo haijawa na misuli mikubwa. Baada ya nyie kuchukua ubingwa, ni kipi ambacho kilikuja kama changamoto? Wengi wanasema ya kwamba ukichukua ubingwa na bado ni timu ambayo haina misuli, utauza wachezaji wengi, lakini pia kutoka kuna ongezeko sana la mashabiki. Yaani changamoto ilikuwa ni ipi baada ya ninyi kuchukua ubingwa sasa kwa msimu ambao ilikuwa mara yenu ya kwanza?
Jambo lilokuja ni hilo la kuwa wachezaji wetu wazuri ilibidi wachukuliwe na timu zingine kubwa zaidi ya sisi. Sasa hapa kuna timu kama Singida Black Stars ndio wa kwanza kumwomba Duke Abuya, halafu wakaja tena wakamwomba Elvis Rupia. Sasa hapo sisi kule twaumia, lakini akichukuliwa sasa sisi tuna pengo pale ambalo kuzibika linakuwa vigumu.
Ndio. Kwa sababu akichukuliwa, ndio
Sasa wachezaji kama wale wakishatoka, sisi nasi kule inabidi tujizatiti tena upya, kutafuta mwingine ambaye anakuja kuingia mahali kwake.
kutafuta mwingine.
So hilo ndio lilikuwa ni tatizo kubwa. Halafu pia uhaba wa fedha ambao unaweza kutuwezesha sisi kufanya usajili mzuri. Unaweza kupenda mchezaji mzuri sana, lakini sasa kwa vile hela huna, kunakuwa na ugumu. Kwa sababu sasa kupata mchezaji mzuri kwa sasa ili kwamba akuchezee mpira wa kueleweka, lazima uwe na kama dola 50,000 hivi, dola 100,000 ndio unapata mchezaji wa hali ya juu.
Dola 50,000.
Sasa sisi kule hatuwezi kufika, itabidi tuchukue pale pale ambapo kila mtu anajikuna pale ambapo anaweza mkono wake unafika.
Rais, tukizungumza kwenye hichi ambacho tumekiona, wakati nazungumza na wewe unamaliza msimu uliopita, ulikuwa unasema ya kwamba kuna baadhi ya madhaifu ambayo umeona kwenye timu yako na ukasema unahitaji kuyafanyia marekebisho, na umekuwa ukisisitiza uti wa mgongo wa timu, uti wa mgongo wa timu. Ukasema una mpango wa kutengeneza uti wa mgongo wa timu, umeshakamilisha kile ambacho kwa unakihitaji?
Nimejaribu, nimefika karibu asilimia 75-80, lakini sijakamilisha kisawasawa.
Ndio. Bado.
Lakini kwa sasa ninaona kana kwamba kidogo kuna tumemakinika pale kati. Tumepata kiungo kati mzuri ambaye ametulia, anajua kutoa pasi za uhakika na wakati wote anazuia, na pia kama ni kwenda mbele anaambia timu twendeni. Sasa kwa hapo kidogo tunaona wakishaanza kuzoeana mpaka wakiwa pamoja, sasa hii timu itakuwa inatembea kwa pamoja, na hilo ndilo kwa mimi nataka.
Turudi sasa kwenye tukio la jana, wakati Simba anahitaji kufanya sherehe yake ya Simba Day, Ninyi Kenya Police ndo mliomba mshiriki ama wao waliwahitaji mje mshiriki kwenye mechi ya kirafiki?
Tulipata mwaliko.
Mlipata mwaliko?
Tulipata mwaliko na tulipopata mwaliko tukafurahi sana. Tulijua twaja kucheza na timu ambayo ni kongwe katika mchezo wa mpira Afrika.
Ndio.
Timu yenye uzoefu.
Ndio.
Kwa ufupi, ukitajiwa Simba lazima roho yako itatetemeka. Sio sisi hata ni wadogo, hata El Ahly yenyewe, Mamelodi wakitajiwa Simba lazima kidogo washtuke, maanake wale ni magwiji katika uwanja wa kandanda.
Washtuke. Ndio.
So tukaona pia ni nafasi nzuri vile tuko na wachezaji wapya ambao kidogo tulikuwa hawajazoeana. So tukaona ni wakati mzuri wa kuwa tuje tucheze, tujuane tena baada ya hapo pia kama vile slogan inavyosema.
Ndio, kama slogan inavyosema. Ndio.
Halafu baada ya hapo tuone kama tutaendelea namna gani kwa ligi yetu ambayo inaanza hivi karibuni kule Kenya.
Kwa hiyo wakati mwaliko unafika, wakati unaupokea ulijisikiaje kwanza kwamba Simba wameichagua Kenya Police kwenye sherehe yao ya Simba Day kama mechi ya kirafiki, ulijisikiaje?
Ndio tukaja. Mimi niliona ni kana kwamba ni kama uhai umeshuka na nikaona kana kwamba ni kama yani umepewa privilege. Yani ni kama tu mtu yeyote wa kawaida alafu umeambiwa hebu njoo kaa hapa kwa meza ule pilau. Kitu kama hicho.
Ndio, ndio.
Sasa nikajisikia kana kwamba nimeheshimishwa.
Ndio.
Hiyo ndo sawa. Nilikuwa nimeheshimishwa sana kwa sababu Simba ni timu yenye mashabiki wengi sana.
Ndio.
Wengi sana. Na kati ya timu zote duniani ama Afrika Mashariki na Kati wameona watuchague sisi. Sisi tukaona tumepewa heshima kubwa sana na timu ya Simba na tutaendelea kuiheshimu kuanzia leo na kuendelea.
Jana mmeshinda mechi ya kirafiki dhidi ya Simba na ilikuwa ndio sherehe ya Simba Day. Ulizungumza na vijana baada ya mchezo?
Nilizungumza nao kwa muda kidogo. Nilizungumza nao kwa muda kidogo, nikawaambia nashukuru vile nilivyowaambia kabla mchezo, mmetimiza na mimi ninafurahi sana kwa sababu tulicheza kwa heshima. Kuanzia mechi ikianza tulikuwa tunacheza kwa heshima kubwa, manake wenzetu walikuwa wako nyumbani, wa mashabiki maelfu, na sisi pia tumealikwa.
Wote ndio.
Kwa hivyo kidogo ilikuwa ni lazima ufanye heshima. So tukatia hiyo heshima, lakini zilipofika dakika za mwisho tukaona kana kwamba kuna penyenye kidogo, ndio tukaitumia. Ilikuwa ni mchezo wa kirafiki, kwa hivyo hauna jambo baya lililotendeka.
Kabla sasa ya mchezo ulizungumza na vijana ukawaambia nini kwamba sasa tunakwenda kucheza na Simba?
Jambo la kwanza niliwaambia, nyinyi mwaenda kucheza na Simba.
Ndio.
Na mimi nilikuwa pia nimeongea na mwenyekiti wa Simba na kaniambia ujizuie kidogo usije ukapata kichapo kikubwa.
Yani mwenyekiti alikwambia ujizuie kidogo, unaweza ukaoga mvua ya magoli.
Nisije nikapata kichapo sana.
Alikutisha.
Alinitisha sana, usingizi nikakosa bana. Nikamwambia sasa anaambia nina kijana mimi akipiga namba 11 nyinyi mtatoa penalty tu hapo.
Ulikosa usingizi? Ehe.
Lazima maanake na mtaibishwa, lakini njooni tu maanake nyinyi marafiki zangu, njooni tucheze.
Ndio tucheze, tufahamiane.
Nikasema basi tutakuja tucheze tujuane.
Ndio.
So nikamwambia, nikatafuta, nikamwambia coach. Tena coach nilimweleza, we nani anapiga namba
Ndio. 11 hiyo.
3 na namba 2.
Wakumzuia.
Maanake kuna jamaa pale Simba aitwa Libasegeye.
Ndio, nambari 7 mgongoni.
Wa.
Ndio.
Huo ni moto wa kuotea mbali, Sheikh.
Ndio, ndio.
Usiuotee karibu. Nikamwambia huyo lazima azuiwe vizuri kwa sababu ukimruhusu nafasi nusu, yeye hataki nafasi kamili.
Ndio.
Ataka nafasi nusu atakufanya kitu. Akanambia chairman, wananiita bush coach.
Bush coach. Kwa nini?
Bush coach kwa hiyo timu kwa sababu ya yale mawaidha ninayowapatia, na wakati mwingine hata coach mwenyewe umwambia haifanyiki hivi, yafanyika hivi.
Ndio. Sawa sawa.
Naona huyu jamaa ananiambia sasa wakiniita bush coach, mimi nishakubali hilo jina kwa sababu mawaidha yangu akiyashika huwa kawaida wanaenda mbele. So nikamwambia lazima kule pembeni tukaze kabisa kwa sababu Simba hupenda sana kuingia kutoka pembeni. Na nikamwambia wale vijana, nikamwambia nyinyi lazima mzuie, at least tuwabane pale katikati, na katikati yetu tuko pia na madefender ambao kidogo wanajua hiyo kazi vizuri.
Nimeona. Nimeona.
So nikaona tukitoa zile hatari pembeni, basi hapa katikati tunaweza kuwadhibiti, na tukafanikiwa kwa namna hiyo.
Kwenye kile ambacho wamekifanya vijana jana, uwe baada ya mchezo sasa kutamatika, ulijisikiaje kwenye kukifuata kile ambacho uliongea nao kabla ya mchezo?
Niliwaambia wameshika mawaidha na wamefanya vizuri, na sijawazawadia bado.
Bado hujawazawadia au una mpango wa kuwazawadia?
Bado sijawazawadia. Nataka kwanza jambo la tuliomba tukae hapa Dar es Salaam kwa siku Siku kama 7 hivi.
Wiki moja.
Na kati ya hayo tumeomba pia mechi za kirafiki. Tayari moja imethibitisha, Jumatano tutapiga na TRA.
Okay.
TRA itakuja tucheze nao tuone kama tutapelekana namna gani. Yanga pia tuliwatumia ujumbe tukaambia tuko mjini.
Kama mnatuhitaji tuko tayari.
Tulimwambia engineer tuko mjini, na alisema atathibitisha kama kutakuwa namna gani, kama tunaweza kupata friendly nao ama namna gani.
Ndio. Ndio.
Sisi tuko tayari wakati wote, wakiwa tayari watatuambia, maanake sisi ni marafiki wa Tanzania nzima. Si unaona sasa tunatoa timu kutoka Arusha yaja kupiga na sisi. Tunaweza pia kutoa Singida, maanake ni marafiki zetu, tumecheza nao siku nyingi na tunajuana. Na pia tunabadilishana wachezaji, yule ambaye ana haja anachukua kutoka kwetu. Sasa sisi hapa Tanzania ni kama tuko nyumbani, watu wote hapa tunapatana na ni marafiki zetu.
Wakati goli linapatikana jana, ulikuwa na hali gani pale juu ya jukwaa pale?
Kwa kweli wajua kama umealikwa na uko mahali usisherehekee sana. Na nilikuwa pale karibu na chairman na watu wengine pale.
Ndio.
Sasa nikaona kidogo, nilisikia raha ndani ya roho na nikafurahi sana ya kuwa vijana wamefanya jambo zuri.
Ndio.
Lakini pia hapo wajua huwezi kusherehekea sana kwa sababu kuna dakika zilikuwa 2 ama 3 zilikuwa zimebaki.
Bado zipo.
Chochote chaweza kufanyika, chochote chaweza kufanyika. Lakini mwisho nikajisikia kuwa kweli niko na furaha ndani ya roho kwa sababu tumepata ushindi katika siku kubwa na dhidi ya timu kubwa.
Ila mmewaumiza wana Simba.
Ni marafiki zetu, wasiumie sana, wasiumie sana wana Simba. Kabisa kuna leo na kesho. Leo wajue kuwa polisi wamefanikiwa katika kupata bao 1-0, nao siku nyingine ikifika nao pia watafanikiwa. Mwanzo sisi pia tutatengeza Polisi Day, tualike Simba waje.
Mtawalika nao pia.
Tuwaalike waje. Na hatujui vitafanyikaje hapo Nairobi wakija.
Police Day hiyo.
Kwa hivyo huu ni mchezo tu wa kandanda ambao unafaa kufurahisha watu.
Ndio.
Msiuchukulie sana ya kuwa na kama basi kila mchezo utakaochezwa washinda. Sasa kungekuwa kuna haja ya mechi kweli ama kuna haja ya ligi? Sisi tunajua yule ndo atashinda, yule ndo atashinda.
Atashinda ndio.
Kwa hivyo huu ni mchezo ambao yule anashinda. Ndio raha ya mpira. Kupigwa bao 1-0, 2-0, vitu kama hivyo ni jambo la kawaida.
Mlizungumza na viongozi wa Simba baada ya kuwafunga?
Ni marafiki zangu, lazima niwaage, lazima nizungumze nao. Kwani tulizungumza vizuri sana bila wasiwasi. Nikapewa pongezi. Nikapewa pongezi. Ijapokuwa kusema ile kweli hizo pongezi mimi sikuzitarajia na wao pia hawakutarajia kwa watanipa mimi pongezi. Simba ni timu kubwa. Simba ni timu kubwa, kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Wewe unamwona Chama akitamba pale katikati ya uwanja, una la kusema?
Sawa sawa. Hauwezi.
Mtu ambaye anafunga goli hata sijui angalia wapi, waruka tu afunga magoli ya maajabu.
Hauwezi. Anafunga hivi.
Huyo ni mtu ambaye kidogo, lakini tulimdhibiti vizuri. Tulimdhibiti vizuri.
IGP, tukizungumza Kenya Police kuelekea msimu unaofuata, mashabiki wa Kenya Police wategemee kipi ama watarajie kipi kutoka kwenye Police Kenya unaoiunda hivi sasa kuelekea msimu?
Hivi sasa mashabiki wajue kuwa tunawaletea tu furaha. Tunawaletea furaha kwa sababu vile tulivyojitayarisha hatukufurahi sana tuliposhindwa kushinda ligi kuu. Msimu uliokwisha tulivyoshinda ligi kuu tulipata fursa ya kumtembelea rais wa Kenya.
Ndio.
Tulimtembelea rais wa Kenya. Mimi mwenyewe kwa mdomo wangu nikamhakikishia kuwa ligi ijayo tutashinda na hiyo nyingine tutashinda na kuendelea. Halafu ati kuna watu wengine wanakuja mbele pale kuniharibia utamu wa kwenda Ikulu.
Wakachukua kile ambacho ulikiahidi pale.
Halifanyiki tena hilo. Halifanyiki tena.
Kwa tutegemee kumuona Kenya Police amenyanyua tena.
We ngoja tu. Halifanyiki tena, wapende wasipende. Saa hizi tukiingia kila timu inayokuja kupambana na polisi katika ligi kuu taifa, itabidi wapeleke matanga kwao.
Hakuna namna.
Itabidi tu.
Hakuna namna.
Kabisa.
Tuzungumze hapa kwamba hichi kikosi ambacho mashabiki wa Kenya Police wanakiona na wamekiona jana, watakishuhudia kwenye msimu unaofuata ama kuna ingia toka inaweza ikatokea hapa?
Toka inaweza isiweko, lakini ingia yaweza kuweko.
Bado kuna ambao wanaweza wakaingia.
Kuna mmoja ambaye tunamwangalia mahali fulani.
Hapa hapa kwetu hapa.
Pengine ni hapa kwenu. Tunataka kidogo tumlete pale kwetu.
Ndio.
Tuone kama anaweza kutusaidia katika safu ya mbele, katika safu ya mbele.
Kuimarisha zaidi kikosi. Ndio.
Alafu basi maneno yatakuwa yako sawa.
Ni wapi ambapo Police Kenya ikifika utasema sasa ndoto yangu imekamilika?
Jambo la kwanza, mimi hata sina haja ya makubwa shehe. Mimi gazeti la Taifa Leo naandika habari ndogo ndogo. Mimi nataka nishinde ligi kuu taifa, halafu niende katika mashindano ya Afrika, halafu nikifika pale nifike group stage ambapo nitakuwa hapo nimecheza Nairobi mechi 6. Nimecheza za kwanza 2, halafu kuna zingine zile Zinakuwa ngapi? Zinakuwa tatu Nairobi. Halafu tatu nje, maanake mko timu nne katika group stage.
Ndio.
Hapo tu nitakuwa nimefika, kwa sababu nitakuwa nimetimiza kile ambacho nataka. Baada ya hapo mwingine naye pia aje achukue afikishe nusu fainali na fainali ikiwezekana.
Malengo yao pia ndio. Kwa hiyo unawaahidi watu kwamba utakapofika hapo natamani ukae pembeni?
Itakuwa vizuri, maanake huwezi kaa katika uongozi wa mpira miaka yote. Kuna vijana wengi wanakuja ambao wanaweza. Sasa sisi tutakuwa wazee wa kuwapatia mawaidha ya kuwa twendeni hivi, twendeni hivi. Hiyo ndio itakuwa sawa. Kabisa.
Kipi ni kigumu kwenye kuongoza timu ya mpira ama klabu ya mpira ukiwa kama kiongozi? Kipi hasa kinakuwa ni kigumu?
Kipi kigumu kivipi?
Yaani kwenye maisha yote ya kuendesha klabu ya mpira, kipi kigumu? Ni usajili, kuiendesha timu kama timu, kuipa mataji? Kipi kinakuwa ni kigumu sana kwako wewe?
Kama wewe umeingia katika timu na unataka uwe kiongozi wa mataji, lazima kutakuwa na ugumu fulani, kwa sababu si kitu rahisi. Jambo la kwanza ni uwe na uongozi bora. Viongozi wenyewe wanaweza kupatana na waongee na sauti moja. Pili, uwe una wachezaji wazuri katika kikosi chako kile ambacho umekiunda katika kufanikisha malengo yako. Halafu pia tatu, lazima uwe na wadhamini wa nguvu ambao wanaweza kukupa wewe msaada wakati wote ukihitaji, kwa sababu mchezo wa kandanda ni mchezo ambao kwa kweli unahitaji fedha nyingi sana kuendeleza. Timu yenyewe ikitoka hapa ikienda kucheza kule, ikitoka hapa ikienda kucheza kule, senti nyingi sana zinahitajika. Halafu uhakikishe kuwa mishahara na marupurupu ya wachezaji yanalipwa wakati unaofaa, kwa sababu usipowalipa tu kidogo wachezaji ni kama watoto wadogo, wataanza kidogo manunguniko hapa na pale, hapa na pale.
Sawa sawa.
Kwa hivyo ni watu ambao lazima kila wakati huo unawazungumzia, unawaambia kuwa hali yangu ni hii, hali yangu ni hii, tafadhali tuelewane, tusikizane ili tuendelee mbele. Na pia wakifanya vizuri wasifu, waambie mmefanya vizuri, na kukiwa na baya pia lazima kiboko kitoke na wachapwe ili kwamba waingie katika laini na tuendelee pamoja.
Na nataka nikuulize swali kidogo ambalo liko nje ya hichi ambacho tunakizungumza. Kuna mchezaji alikuwa ana tetesi nyingi sana za kutoka Kenya Police ajiunge na Young Africans, kama sikosei ni striker wako Kotima yule. Ilikuwaje? Naona kama dili yake kama ilipotea hivi, ilikuwaje? Kweli Young Africans walikuwa wanamhitaji mchezaji?
Ni kweli walikuwa wanamhitaji, kulikuwa wanamhitaji na kidogo haikuenda vile ambavyo alikuwa yeye mwenyewe anatarajia ama sisi pia tunatarajia, na pengine Young Africans wakapata player mmoja mzuri zaidi ya yeye katika kikosi chao. Sasa wakaangalia kuchukua wawili kwa wakati mmoja, wakasema huyu akae kidogo azidi kujifunza na kupanda juu, tutamfikiria mwakani.
Lakini kweli walikuja mezani.
Kwa kweli sijui kama walikuja mezani ama kuja mezani ni namna gani, sielewi.
Yaani walikuja tuzungumze kwamba mchezaji tunafanyaje, tunahitaji huduma yake. Walikuja?
Hawakufika hapo. Katika maneno ya kuandika mpaka barua ama kusema tu huyu tunamhitaji, tunataka tuwape hichi, haikufika hapo.
Hawakufika.
Maneno tu ya mitandao mingi ilikuwa.
Ni maneno ya mtandaoni peke yake. Kuna mchezaji uliwahi kuwauzia Simba, anaitwa Mohamed Bajaber. Wakati anaondoka Kenya Police, wewe kama kiongozi wa juu kabisa wa Kenya Police ulijisikiaje? Maana ni mchezaji ambaye alikuwa ameshafanya mengi na wewe.
Kidogo nilihuzunika, lakini pia nilifurahi kwa sababu ukijenga timu yako halafu mchezaji mmoja timu kama Simba inasema tunamhitaji, inamaanisha kuwa daraja lako limepanda.
Ndio.
Na ukiwa na kiwango kama kile, hata wewe mwenyewe unajipanga ya kuwa nikitafuta mchezaji ambaye anafaa kuingia kwa timu yangu, siwezi kutafuta mchezaji chini ya huyu. Manake ukitaka mchezaji aingie kwa timu yako, angalia umri wake, angalia jinsi anavyocheza mpira, jinsi alivyomakinika. Halafu hapo sasa ndo una hakika kuwa baada ya muda fulani pia wewe unaweza kufanya biashara na timu kubwa, ukamuuza ili kwamba nao ukapata kitu, halafu tena ukaenda kununua mchezaji mwingine. So alipoondoka pia nilimfurahia na nikamtakia kila laheri.
Simba na Yanga ni ipi timu unapenda kuitumia kama mfano wa kile ambacho unatamani timu yako ifanye?
Zote mbili ni timu kubwa. Zote mbili ni timu kubwa na zote mbili ni timu zangu. Hapa hata huwezi kuniambia tu Yanga na Simba uweke, usiniwekee katika ratili, maana yote ni kilo moja moja kwangu.
Kilo moja moja.
Sasa hakuna ile ambayo iko hivi wala iko hivi. Wote ni watu wangu wa karibu sana, ni marafiki zangu sana, na Simba na Yanga wote ni watu wangu.
Umezungumza na uongozi wa Young African kwa sababu tulikuona mwezi uliopita ulikuwepo hapa Na bila shaka utakuwa umezungumza na uongozi wa Simba kwa sababu walikualika kwenye sherehe zao. Ukiwaangalia wote wawili na kile ambacho wanakizungumza kuelekea msimu unaokuja, wana michuano ya kimataifa, wana ligi kuu na michuano tofauti. Yupi unaona kabisa kwamba huenda huyu unaona anafika mbali michuano ya kimataifa labda?
Hilo ni swali gumu. Na kwa kweli tukizungumza tunazungumza kuhusu mimi kunienua, lakini hatuzungumzi katika mambo ya mafanikio yao wao wenyewe. Mafanikio yao hapana, lakini katika kunienua mimi ndio huwa tunazungumza sana, ya kuwa ukisajili sajili namna hii, uongozi wako uwe namna hii, tafadhali usikubali hivi na hivi na hivi, manake hutaendelea.
Ndio. Ndio.
Sasa ya hayo maneno ndo napata kutoka kwao, manake hivi sasa mimi binafsi mbali na kikosi cha Simba ambacho nilikiona jana, sijakijua kikamilifu kikosi cha Yanga. Kwa hivyo siwezi kuzungumza kuhusu pengine jinsi watakavyoendelea katika mchezo wa kimataifa.
Unatamani kuiona Kenya Police inakuwa bingwa wa Afrika?
Lakini itakuwa kazi kubwa, lakini ningefurahia sana Kenya Police wawe mabingwa Afrika.
Eh?
Lakini ni kazi kubwa mno. Maanake lazima ukubali kuwa ni kazi kubwa mno ndio uone kama unaweza kufanya mambo ya kuwa uweze kufanikiwa katika malengo yako. Lakini ni kazi kubwa mno kwa sababu mpira Afrika unapigwa. Na mpira Afrika, kama juzi kuna mchezaji mmoja sijui kutoka El Hilal Omdurman alinunuliwa sijui na sijui El Hilal Tripoli. Alinunuliwa senti ngapi?
Pesa nyingi mno.
Sisi kama Kenya Police uwezo huo
Parefu.
parefu, kina kikubwa sana, tukiingia pale ndani hatutoki. Kwa hivyo ni vigumu, lakini tunaweza kufika. Mungu akitujalia.
Swali langu la mwisho chairman, utofauti wa ligi ya Kenya na Tanzania uko wapi hasa kiuchezaji na kiuongozaji?
Ligi ya Kenya ni kubwa kwa namba ya timu ambazo zinacheza. Tanzania kidogo imepungua na kama timu mbili, lakini Tanzania ligi yake ina uzoefu na ni nzito na inatambulika zaidi duniani kuliko ya Kenya, kwa sababu katika wachezaji wa kigeni Tanzania wanaruhusu nafikiri wachezaji 11 kama sikosei, ama sijui 12.
12. Ndio, ndio.
Na Kenya pale tunaruhusiwa 7, na hawa 7 tuling'ang'ana sana, walikuwa ni 5.
7 peke yake.
So saa hizi tunaruhusiwa 7. Ukifanya mtani ukikosea kama wawili basi unabaki na 5. So ligi yetu kuendelea pia lazima vitu kama hivyo pia tuvikuze, ili kwamba tuseme timu inaweza kusajili mpaka hapa, halafu watoe sheria kuwa wakati wote kama mnachezesha, chezesheni wachezaji 5 ama 6 wakati wote kwa timu. Hilo litakuwa jambo zuri. Hapo ndo tunaweza kukuza ligi ya Kenya. Lakini hivi sasa ukiangalia mabingwa wa Kenya jinsi ambavyo sisi tunafanya na Tanzania wako juu kwa upande wa mpira, wako juu sana katika uongozi wao, jinsi wanavyoegeza, jinsi wanavyopata wadhamini.
Wako juu.
Kenya kidogo hakuna huo ukakamavu, na ningetaka pengine wale ambao wana uwezo wa kudhamini timu kidogo Kenya tuongeze juhudi ili kwamba na sisi tuwe na kiwango kama cha Tanzania, kwa sababu ukiangalia ile budget ambayo Yanga wako nayo ama Simba wako nayo ya mwaka,
Ndio.
yani mchezaji mmoja wa Simba anayelipwa mshahara wake ama wachezaji wawili, mshahara wa wachezaji wawili wa Simba, sisi ni bajeti yetu ya mwezi mzima ambao tunamaliza kabisa kulipa wachezaji wote, kulipa technical bench, kwenda safari na kumaliza.
Mshahara mmoja wa mchezaji wachezaji wawili wa Simba ndio ni bajeti ya Kenya Police ya kila kitu kwa mwezi mzima,
Kama wachezaji wawili tu wa Simba ama wa nini wa Yanga Sasa hapo ndo inamaanisha kuwa kidogo tuko tofauti.
kwamba mko tofauti.
Tuko tofauti kidogo, manake senti hapa Tanzania zinamwagwa vizuri na wachezaji wanakula dola.
Na wanaishi vizuri,
Wanaishi vizuri. Ndio sisi wale wetu wazuri kidogo wanainuka, wote wanakimbilia upande huo.
wanachukuliwa.
Wote wanakimbilia upande huo.
Ndio.
Kama Duke Abuya amekaa hapa muda mrefu na ni mchezaji ambaye ameaminiwa kwa timu ya Yanga. Juzi nilikuwa naongea na mashabiki wa Yanga nilipotembea hapa, nikamwambia tunataka Duke Abuya arudi kwetu, kana kwamba ati nina uwezo wa kumchukua tu hivi, kana kwamba hana mkataba.
Mkataba ndio.
Nikaambiwa hatoki, hatoki. Jambo la kwanza tutampa shamba hapa na tutamuoza bibi.
Aishi hapa milele, maanake ni mtu wetu, Mashabiki wa Yanga.
Au mashabiki wa Yanga.
Nikasema da, huyu kijana kweli anafanya kazi nzuri.
Ndio.
Kwa hivyo sisi naona pia sisi tutakazana kiaste aste mpaka tutafika huko.
Chairman, naomba uzungumze kitu ambacho sijakuuliza na ungetamani mashabiki wa Kenya Police wakifahamu. Huenda uongozi wa Kenya Police una mikakati mingi ambao mashabiki hawajui, lakini vile vile huenda mna kitu ambacho ni surprise mmekiandaa, wanatakiwa wajiandae Kenya Police.
Hivi sasa tumeanzisha orodha ya mashabiki ambao watakuwa wanajisajili kupitia simu zao.
Ndio.
Na ningetaka watu wengi sana ambao wanapenda mpira Kenya, na hasa mashabiki wa Kenya Police, na hasa wale ambao ni maofisa wa Kenya Police wajiandikishe ili wasaidie timu yetu kifedha. Nataka pia waamini uongozi ya kuwa una nia ya kuhakikisha kuwa timu yetu inaenda mbali. Because mbali na hii timu ambayo imekuja kucheza hapa, tuko pia na timu ya wanawake ambayo inaitwa Police Bullets, ambao hiyo Police Bullets ni mabingwa wa soka ya wanawake nchini Kenya kwa miaka 3 mfululizo tangu ilipoanzishwa mpaka sasa.
Ah, ndio. Mfululizo.
Na hivi sasa wanajitayarisha pale walipo kwenda kucheza CECAFA.
Ndio. Ndio.
Na usajili wao ulikuwa mzuri, na hiyo timu italeta shida.
Ah.
Italeta shida huko. Kwa hilo naweza kusema wazi ya kuwa kama kuna mwakilishi wa Tanzania wa wapi wapi, hayo matumaini ni madogo sana kwao, kwa hiyo timu ya Bullets, kwa sababu ina wachezaji ambao wamemakinika na wanajielewa, na mimi sioni kana kwamba hapo tutaweza kuruhusu CECAFA itupite. Hiyo haitoki. Hilo naongea na nguvu kwa sababu naikijua kile kikosi cha Bullets vile kilivyo. Ni kikali sana na kina wachezaji ambao wanatumainiwa. Kwa hivyo hivi sasa mashabiki wa timu za Kenya Police, ninawahakikishia kuwa tutawapa raha, mwaka huu ni wetu. Na tukianza tu ligi namna hii, hakuna kuangalia nyuma. Tunaenda kuchukua cup kama ile CRBD yenu hapa.
Ah, ile Mozzart.
Ile Mozzart Bet ile.
Mozzart Bet ile.
Tutachukua hiyo Mozzart, na pia ligi kuu taifa lazima tuchukue.
Ndio.
Sisi hatuingii kwa ligi ama mahali ambapo tunaenda kucheza mchezo, yani kana kwamba tuna participate, yani tunajiwakilisha tu, tucheze tu hivi hivi. Tukienda tunaenda kutafuta ushindi, na sasa ushindi lazima uwe mara mbili kwa hii cup na ligi kuu taifa. Watafurahi mashabiki wetu safari hii.
Mashabiki wa Kenya Police, ujumbe wenu ni huo. Sasa mimi nina jambo ambalo sasa halihusiani na michezo huku. Rais wa klabu ya Kenya Police ni mlezi pia wa Finest Online, na natamani utufahamishe wewe ulitufahamu vipi sisi Finest kwa mara ya kwanza, kwa sababu tumekutana nawe kupitia mahojiano ambayo tunayafanya mara kwa mara. Finest uliona wapi?
Finest niliona kwa mitandao, maanake nilikuwa nafuatilia mechi zile ambazo timu ya Simba na Yanga wanacheza. Mimi huzifuatilia katika mitandao kuona leo kumefanyika fanyikaje huko.
Ndio.
Sasa kuangalia ndo nikawa naona watu wakihojiwa, halafu nikaangalia jinsi wanavyohojiana, nikaona kuwa wale wote wanaofanya mahojiano, Finest Online ndio ina mahojiano mazuri.
Ndio.
Yani wanaongea kitu cha kueleweka na unaweza kuiona ile hali ilivyo katika sura zao na jinsi wale wanaohojiwa wako hivyo.
Ndio.
So pale nikawa namuona Mzee Saidi. Mwanzo sijui Mzee Saidi yuko wapi.
Tutakuelezea. Ndio.
Mzee Saidi nikawa namuona pale, ninamjua uzuri wake na namjua mapungufu yake.
Ndio. Ndio.
Alafu nikamuona mtu mmoja anayeitwa Miraji mara moja.
Ndio.
Akawa naye pia anaongea maneno. Naye Miraji akiongea yuongea kana kwamba ule mpira yujua kila kitu. Sio hapa Tanzania tu, ataongea si maneno ya Ulaya ya wapi.
Ndio, ndio.
Huyu jamaa yujuaje? Halafu anavyoangalia mpira anakueleza vile ambavyo ule mpira umechezwa.
Ndio.
Mpaka nikashangaa huyu ni kocha ama ni mtu wa nini huyu?
Ndio.
Ndio nikaona huyu anaweza kunifaa. Anaweza kunifaa. Halafu kuna mzee mmoja pia anaitwa Mzee Masatu. Naye pia yuko hapo sana tena.
Ndio, ndio. Ndio.
Na ana vijembe sana Mzee Masatu. Anaweza kuongea maneno mpaka ukashindwa.
Ndio.
Online yani Finest Online yani furahisha.
Ndio.
So hapo ndo tukaanza kujuana polepole na watu wa Finest Online na tukawa tuongea. Sasa tumekuwa kama familia moja.
Familia moja. Ndio. Mimi niseme nashukuru sana kwa wale ambao walikuwa wafahamu ya kwamba rais wa Kenya Police ni nani kwetu sisi, ndio nilivyokufahamisha kwamba ni mlezi wetu, lakini ni mtu mmoja mwenye maono makubwa sana ya kimpira. Ndani ya misimu minne Timu ameitoa chini na ikawa bingwa pale Kenya. Wakimpa misimu 10, tukutane jamani, tusilaumiane. Akiendelea kupewa misimu 10 mbele, tusilaumiane. Asanteni sana kwa kutufuatilia.